And services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Dante, nirudi tena? Eh? Dante, eh?
Hapana.
Nirudie tena? Eh?
Hapana, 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 acha niongee.
Nirudie tena? Eh? Eh? Dante.
Acha, acha ofisa.
Dante, eh?
Acha.
Eh? Wacha ujinga, unasikia? Eh? Unasikia? Eh?
Sawa.
Wacha ujinga, sawa? Sawa? Eh? Sawa?
Sawa.
Eh? Amka. Tusumbuane na wewe tena. Na ukae na huku. Unalialia nini? Kaa vizuri. Ama izimwe tena? Eh? Waizime tena? Kaa vizuri uongee. Majina yako kamili?
Naitwa Collins.
Ati unaitwa?
Collins.
Kuna jina moja?
Naitwa Collins Kelly.
Jina Dante ulitoa wapi?
Dante ilikuwa yangu ya nyumbani.
Haya, kuna siku Njagi ulikuwa umeenda kulala kwake.
Yes.
Na uongee na sauti bana. Sawa? Eh?
Sawa.
Unaweza nielezea nini ilifanyika ndio ukaenda kwa Njagi?
Ndio.
Nini ilifanyika ndio ukaenda kuomba usingizi kwa Njagi?
Maisha yangu ilikuwa hatarini. Ndio sababu nilienda huko kulala huko nikitafuta security.
Nani walikuwa wanakukimbiza?
Magaidi.
Magaidi wa gani? Unaweza nielezea nini ilifanyika ndio wakukimbize? Juu huwezi kimbizwa bure. Deal gani mlikuwa nayo na magaidi? Na uongee bana.
Ni deal ama nakwambia nilikuwa
Ndio nimekuuliza, ndio magaidi wakukimbize. Ni biashara gani mlikuwa mnafanya nao?
ilikuwa ile wakati tulikuwa tumeenda na timu yote na timu ya Dev kwa msitu usiku. Pia ulikuwa hapo, tukatakiwa. Mimi nikafaulu kuepa.
After kuhepa,
Magaidi ndio walikuwa wananitrack wakinifuata.
ulijuaje wanakutrack? Kuna simu zozote walikuwa wanakupigia ama message walikuwa wanakutumia?
Hapana.
Na ulijuaje wanakutrack ama wanakufuata?
Je, hakuna msitu nilitoka, kuna magaidi walikuwa wananifuata nyuma na pikipiki. After nimepanda Uber. So hivyo ndo nilitense. Hata kufika kwa nyumba nilikuwa nimetense sana.
Aha.
Sikuwa na namba ya Njagi na sikuwa na namba ya mtu yoyote angenisaidia.
Kwa Njagi ulijuaje? Kwake nyumbani mahali anaishi?
Tulitoka naye hapa kwa studio after Anita amekuja. Nikakuja hapa kwa studio, Njagi akakuja, kaitwa. Ndio nikamwomba ruhusa kama tunaweza enda na yeye juu nilikuwa na feel niko insecure.
So Njagi mlimiti naye hapa kwa studio,
Yes.
ndio mkaenda naye kwake.
Yes.
Kwa hivyo huko unajua mahali anaishi? Ulijua hiyo siku mlitoka naye hapa kwa studio mkaenda naye kwa nyumba? Unaweza nielezea? Kwa hivyo unajua ile plot anaishi?
Ndio ilikuwa usiku, sijui, sielewi vizuri but naweza kumbuka.
Nikitoka nawe hapa huwezi nipeleka huko?
Tulitumia gari.
Hata kama mlitoka usiku kwake, kwani ulitoka usiku bado venye mlifika huko ndio utoke huko kwake kuliko usiku?
Tulitoka the following day jioni, tukienda tukikuja hapa studio. Nilitoka jioni ndio nikakuja hapa studio ile Anita time Anita alikuwa anaingia live.
So hiyo time ulikuwa umefunikwa macho. Ungejua direction.
Ilikuwa giza. Ilikuwa jioni kabisa, ilikuwa tukielekea 7:30.
Kwa Njagi umetembea mara ngapi?
Hiyo tu mara moja.
Hiyo tu mara moja. Hujaitembea tena huko. Venye mlifika kwa Njagi, nani mlipata huko?
I think Gateman ndiye alikuwa peke yake. Bibi yake nilisikia wakiongea naye na venye alikuwa anaongea ni kama alikuwa kwao.
Senior, uko na picha ya huyo gateman nilikutumia?
Yeah. Picha ama the whole video
Picha, nataka picha.
ya ule jamaa
Huyo gateman tulikuwa na mwenye tulikuwa naye jana.
mwenye alikuwa hapa jana. Ya ndio huyo.
Nitolee.
Kabla in a form of a video ama ulinitumia.
Okay. Muonyeshe. Uniambie venye ulifika hapo kwa gate mlipata gateman.
Ni hivyo.
Huyo gateman unaweza mfahamu? Ukimuona
Yeah, naweza
unaweza mfahamu? Na uongee na sauti. Haya, tupe huyo gate, muonyeshe hiyo picha ama hiyo video. Hujaipata? Na venye mlitoka huku studio, Mr. Collins. Mr. Collins.
kusikiza.
Venye mlitoka huku studio, mlitoka wewe na Njagi na nani mwingine?
Tulikuwa watatu.
Wewe na Njagi na nani?
Tulikuwa mimi, Njagi, Anita na ule director alikuwa amehaiwa kuja ashikilie kamera.
Nyinyi wote au ni watatu ama mlitoka wanne?
Tulitoka wanne. Sema tulitoka wanne, but huyu alienda na Anita.
Wanne?
I think alikuwa anaenda kulipwa.
Tafutie maji hapa tukiendelea.
Huyo jamaa unamfahamu? Mwangalie vizuri. Huyu jamaa unamfahamu?
Simjui.
So huyu hiyo time si alikuwa gateman?
Gateman hakuwa mweupe na alikuwa plus kwa uniform, so mimi niliona sura nyeusi, hakuwa brown hivi.
Kwa hivyo huyu si alikuwa gateman hiyo time mlikuwa mmeenda huko? Si umeniambia ukiona picha utamfahamu.
Sasa ndio nakwambia si huyo. Mbona niseme ni huyo na si yeye?
Na mbona nikuuliza swali unanyamaza? Kwa hivyo huyo sio gateman mwenye mlipata huko hiyo siku?
Si yeye.
Ah, sawa. Venye umeniambia mkatoka hapa mkiwa wanne. Wewe, Njagi, Anita na director mwenye alikuwa.
Mliachania wapi na kina Anita?
Kwa bus station,
Nyinyi mlitumia which means of transport kwenda kwa Njagi?
public vehicle.
Venye mlifika kwa Njagi, kaniambia mlipata gateman. Njagi wanaishi na nani? Kwake?
Sijui mtu Njagi anishi na yeye, tukifika bibi yake hakuwa na nimekwambia venye alikuwa anaongea kwa simu ni kama alikuwa kwao.
Mwenye?
Alikuwa ameenda kutembea kwao bibi yake.
Bibi ya Njagi. Ulikuwa ameenda kutembea. Kwa hivyo hakuwa nyumbani.
Na hiyo siku hakuwa.
Ulikaa kwa Njagi siku ngapi?
Nilispend huko hiyo night na the following day niseme nilikaa huko tuseme 20 hours ama 21 hours peke yake.
24 hours ni siku ngapi?
One full day. One full day, that's day and night.
Kwani kwa Njagi mlifika saa ngapi?
Ilikuwa usiku.
Usiku. Mkatoka huko saa ngapi?
Tukatoka huko the following day, nitoka huko the following day kitu saa juu huyo director akuwa ilibidi mimi nikuje. Anita alikuwa anaingia live nikuje nimsetie.
So unataka kuniambia 24 hours, before 24 hours your life was in danger, si ndio? But after 24 hours mambo yako ikarudi kawaida.
Kutoka kwa Njagi si kutoka juu nimepata security. Niliitwa na Anita nikuje huko na hata Njagi yeye ndiye alinileta huko. Tulitoka na yeye but yeye alikuwa na mission alikuwa anaenda. So venye alinifikisha hapa studio mimi nikaingia. Hiyo siku hata I think tulilala hapa studio na Anita. Tukutoka.
So ndio nimekuuliza after hiyo 24 hours life yako ikatoka from danger ikakuwa iko safe. Au kuhitaji kurudi kwa Njagi tena? Ama hukuhitaji security ya Njagi tena?
Njagi alikuwa mission venye nimekuambia.
Ati alikuwa?
Alikuwa mission venye alinileta hapa studio. Yeye alienda akaenda mission, nikampigia hiyo siku kumuuliza kama anaweza kuja tuende na yeye tena. Akaniambia hata faulu kukuja. Kwa mission ya usiku. Na mimi saa sikuwa najua direction vizuri kwake juu tulienda usiku plus tulitoka the following day usiku. Ikabidi nimelala hapa studio. Ndio afterwards nilienda nikajipea nguvu nikaenda kwangu.
Sasa magaidi kutoka hiyo time wajai kufuata tena?
Na kutoka hiyo time sasa nilikuwa hand in hand with Anita na Njagi. Hadi tukikuja mission, kuja place yenye mlikuwa tukiwaletea food nini, tulikuwanga nao
Nimekuuliza swali, kutoka hiyo time ulienda kwa Njagi, after kutoka huko, after umespend na yeye, uniambia 24 hours,
20 hours.
20 hours. Oh, watu walikuwa wanakufuata wajai kufuata tena?
Nimekwambia nilikuwa nimetense juu ya kitu nilikuwa nimeona kwa msitu na plus everything nilikuwa nimeona kwa ground ikitendeka. That's why mimi nilikuwa nimetense.
So si ati ulikuwa unafuatwa, ni kutense, ulikuwa umetense.
Tension nilikuwa nayo.
Na hapo mwanzo kuna mahali umeniambia kuna watu walikuwa wanakufuata na pikipiki.
Ndio nimesema tukitoka tukiwa msitu, hata uliona kuna pikipiki zikiwa zinakuja zinaweka watu zinaenda. Sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka.
So ile time Uber ilinikujia obvious ilikuwa inamulika taa na they are aware that kuna mtu. So walikuwa wanatufuata. But once when tulifika town mimi nilikuwa nimetense. Sikujua kama bado nafuatwa na sifuatwi, but when nilifika kwa nyumba mimi nilitense mpaka hata simu yangu nikazima, nikaiweka flight mode, but baadaye nilikuja nikaifungua. Ndio Anita akanipigia.
Haya.
Wewe na Njagi mko na uadui yoyote? Kuna any grudge between you and Njagi?
Mimi sidhani kama niko na kuna hayo. Juu mimi sijaiweka mwanadamu kwa roho na hakuna mahali popote tumekosana na Njagi. Kuna mahali popote nimekosana na Njagi ama na mtu yoyote.
So between wewe na Njagi hakuna grudge? Kuna video yako nilikuwa natazama na kuna mahali niliona ama nilisikia nikawa unataka kupea Njagi a warning. Ukweli? Unaweza niambia hiyo warning ulikuwa unampea ilikuwa juu ya nini?
Mimi nikataka kumpea warning.
Yeah.
Sikumbuki nikifanya kitu kama hiyo.
Senior, you have that video.
Harusa.
Njagi akifanyia interrogation hapa kwa hii room,
Yes.
kuna venye ulikuwa unakaa ni kama una threaten Njagi.
Mimi.
This man
Which was that video?
yenye alikuwa afanyiwa interrogation hapa tukiwa mission.
Si tukiwa mission.
Yeah.
Okay.
Collins, umeniambia una uhasama na Njagi?
Cash game. Casino.
Collins?
Sasa nitakosana aje na Njagi?
Pinning after my boss had pinned the location. Mimi sikuwa director. So tukabaki na huyu mmoja. Before you go on, hebu nipatie simu yako.
Not that one. Hiyo ingine sasa, hiyo ingine iko mbele.
Niko na simu yangu personal na simu.
Anaconda.
Oh, hii alisema.
Eh, yeah.
Justice, transparency and accountability. So I don't know who is accountable on this matter, but some questions to answer, sir.
Dante, kwenye hii mission yote tumeenda, umekuwa ukishuku Njagi?
Umeniuliza maswali. I'm trying to say that you are involved or you are the other side, but
Okay, kwa hii studio
just justify yourself.
hata wewe niko sure boss hawezi work na wewe kama hakutrust.
A clear view.
Na kuna officers wengi sana huko anaweza waita wa work nao. But kama hakuna trust, mtu hawezi work na wewe. I know he trust you. So ndio maana uko hapa. And watu wengi sana unaweza shuku mtu anaweza kufanyia kitu ama usimshuku, kumbe yeye ndiye anakufanyia kitu. So mimi kulingana na ile utaratibu wa hii studio na hii ofisi, si ati nilishuku Njagi, but nilifanya kitu yenye boss aliishi, ni kama boss ni kama mwalimu wangu na ameishi mpaka sisi kutuambia tusiai trust mtu yoyote. Now that he was not around, na kulikuwa kunaonekana kama hakuna, kulikuwa na trust issues, I had to take a move ndo fanye kumsanitize Njagi. Si ati nilikuwa na grudge na yeye ama nilikuwa na uhasama wowote ama kulikuwa kumetokea heka heka yoyote kati yangu na Njagi. Mi hata Njagi by that time mi sikuwa na namba yake, hatukuwa tunaongea. Mi nilikuwa namuona anakuja hapa, tunaenda na hii mission, sikuwa namjua.
So hauna uhasama yoyote na Njagi?
Hakuna.
Haya. Uko kwa hiyo plot ya Njagi, venye ulienda huko, anaishi nyumba ina aina gani?
A self-contained bed sitter.
Bed sitter.
Hiyo plot inaweza kuwa na CCTV.
Juu ya security niliona iko pale, kulikuwa na security guard na sikuona any CCTV cameras. But juu huyo security guard alikuwa anatembea all over. So sidhani kama kulikuwa na any cameras za CCTV around.
Around. Ama hukuwa makini kuangalia?
Wacha niseme hivyo juu mimi nilienda huko. Yes, nilipewa blanketi pale nikalala, nikaamka. Nilala late juu ya ile kutense. Na pia nilikuwa na watch pale YouTube. So nilala late sana mpaka nikaamka, pia kuamka niliamka late. So sikuwa naangalia angalia kila mahali ama kuchunguza anything, no.
Okay. Thank you for your information.
Jesus.
I think senior
Yes.
umesikia? Sasa
Nimesikia, lakini naomba ukweli ujulikane.
ndio hivyo.
Kwa nini imetendeka tena mnaniuliza kuhusu Njagi?
Vitu mingi sana nataka kujua. Najua wewe ndio ungetuelezea
Kuhusu nini?
kuhusu Njagi. Na kuna mtu yeyote umepea information about Njagi, mahali anaishi?
Mtu kama nani?
Anybody, wewe ndio unajua. Either mtu anaweza ashai kuuliza mahali Njagi anaishi.
No. Mimi hata boss mwenyewe kutoka atoke mission hatujai kaa chini ati nimwambie Njagi Njagi, no, we've never talked about that.
Mmekuwa mkicommunicate na Njagi?
Not really.
Hamjai communicate kutoka venye tulitoka mission before nikuweke ndani?
Not really.
By the way, hujaniambia relationship yako na Njagi imekuwa aje?
Isi, okay. Unajua mi nakuwa mtu wa kunyamaza sana, I talk where necessary. Hata wewe mwenyewe unajua mimi na wewe hatujakuwa tukiongea sana. Ama sijaijipata ati tunaongea na wewe sana. Hata ubo sometimes kama hajaniuliza kitu ama kuna a serious matter anataka tu we sit down and consider, we rarely talk. Huwa tuongee sana na yeye. So mimi Njagi ni ile tu venye before hii sarakasi zote ile tulikuwa tunaenda mission kuingia kusalamiana, ile unasalamia mtu akikuja unasikia pale ameenda, mi nashughulika na kazi yangu, kamera na kishi iko sawa, betri zime hivyo, then naambiwa be ready, tunaenda mission. That's how I used to maybe conversation yangu na Njagi haikuwa that much.
Na venye mlienda kwake, obvious lazima muongee.
Yeah.
Unaweza kumbuka kitu yoyote mlikuwa mnaongelelea, anything important? Juu huwezi niambia mlienda na Njagi na hakukuwa na any discussion ama anything mlikuwa mnaongea, unaweza kumbuka.
Okay, since ilikuwa tulitoka hapa by daylight, tulitoka hapa kitu 10 to 11. And since tulifika pale late, tulichukua packed food tukaenda kukula. Mimi nakumbuka kitu tuliongea tu na alikuwa ananihakikishia, alikuwa ananipea hope that boss atapatikana, kina Elvis watapatikana na nisikuwe na shaka, atahakikisha security iko sawa. Ndio nilikuwa namuuliza how comes tumeenda hizi mission zote na every time tunaenda hakuna hopes za ati tunarudishwa, tunarudi na mtu. In fact tunapata inakuwa worse. Hata kama si mimi kujitahidi na kamera ingekuwa ilienda, ingeshikwa na kamera iende. Kiniambia hapana, sometimes things don't happen the way you want them to happen.
The outcome inakwanga sometimes contradicting ama inakwanga the other way around. So ni hope tu alikuwa ananipatia that kila kitu itarudi sawa, Elvis watapatikana akiwa na Champe, na pia nyinyi mtatoka kwa hiyo msitu mkiwa salama. It wasn't a moment of laughter since boss wangu wako around, Elvis wako wamepatikana.
Hiyo tu.
So like to us ilikuwa grief, ni kama tulikuwa tunaomboleza.
Okay. So umeniambia wewe na Njagi hamjaikuwa na any grudge.
Let me say with anyone, sinanga grudge na mtu yoyote mimi, na sipendi juu nasema ukitendea, ukiweka mtu ukiwa na roho yako Mungu anaangalianga roho.
Mjai. Okay. Senior, do you have a question?
Yes sir.
Maybe.
Kitu hata ningeomba ni atusaidie kujua kwa Njagi. Kwanza tuende tuone kama tutampata Mama Emma, kwa sababu najua Njagi anakuanga na wife.
Okay. Yeah.
Tuende pale na ndio at least tuweze kuelewa the whole saga. Isikuwe Mr. Njagi ako mission na sisi tunamtafuta huku. But all in all, nimefurahia kusikia amesema anajua kwa mama, yani I mean kwa Njagi.
Yeah.
So anaweza tusaidia kutupeleka huko. Is that okay? Do you remember the place?
Kwani what's happening?
Kwa Njagi. Okay, in short, Njagi is missing.
Hmm?
Yes, Officer Njagi is missing. Ndiye tunatafuta. Na you are the first suspect kwa sababu wewe ulikuwa kwake.
Again.
Ndio maana umesikia ulikuwa unaulizwa hizo maswali zote, ndio at least tuweze kujua kama umehusika kufanya hiyo kitendo ama maybe ulikuwa pale kufanya uchunguzi, lakini ukweli itakuja kujulikana.
Again, mimi ni suspect.
Na kama hukuhusika, maybe unaweza kuwa na anything inaweza tusaidia.
Gani?
Uko huru kuongea.
Yeah. Wakati ulienda kwa Mr. Njagi ulipata bibi yake alikuwa peke yake. Mr. Officer, I think it will sound good eh?
Yeah.
Tukienda pale na tuende tuongee na caretaker wa hiyo plot,
Okay. Yeah.
na kama mama Emma ako pia tusikie kuliendaje, Njagi alitoka asubuhi akaenda, na kama alitoka akaenda alienda wapi? Is that okay?
Yeah.
And I think tukifanya hivyo tutakuwa na the whole thing yenye itaweza kutusaidia in this investigation.
Dante, before tutoke, si maybe unaweza kuwa na anything helpful juu kama unapotelea kwa Njagi ukiwa na shida na saizi yeye mwenyewe ako kwa shida, maybe unaweza kuwa na anything maybe inaweza tusaidia,
Ofisa, mimi nimekuwa ndani na
hata kama umekuwa ndani tu, yani kama unaweza kuwa na anything, umesikia nimekuuliza anything, maybe unaweza kuwa maybe umesikia ama ulikuwa unasikia ama maybe ulikuwa maybe umesikia nani wanamfuata, anything inaweza tusaidia kama unaweza kuwa nayo. Kama hauna sawa,
sina anything.
una anything
But mimi kitu naweza omba tafadhali.
tunaweza omba,
Naweza omba tafadhali
tuombe, tupige magoti.
my mom, because my mom hayuko sawa. I'm the only son and anatarajia sana nikuwe wa muhimu ama msaidizi kwake. Sasa hii mimi ndio huyo. Hata machozi nalia si ati nalia kivyangu, nalia juu ya mamangu mzazi.
Mama yako amefanya nini?
I saw my mom crying, na alikuja kuniona huko.
Saa zenye mtu hufanya makosa, Mbona huwa mkumbuki mama zenu?
Makosa gani nilifanya afisa?
Dante, mimi nilikupea time ujitetee.
Ndio nauliza makosa gani kubwa mimi nilifanya?
Umeshtakiwa nayo.
Are you 100% that nimekosa ama nimewekwa huko ndani bila makosa?
Nilikupea time yote ujitetee, ujisafishe.
Najua sina pesa hata ya kuita lawyer. Sina pesa ya ku, ndio maana bado niko huko ndani.
Mr. Officer, I think hii si masaa ya kuongea hiyo maneno.
Yes.
Hii ni masaa ya kujua kwenye Mr. Njagi yako. So Mr. Dante, kama uko huru utatoka na utakuwa huru, lakini kama hauko huru kweli itajulikana. Hauwezi ishi
Kama una hatia utatoka ndani, lakini kama uko na hatia utaishi huko.
utaishi huko na utapatana na mambo.
Kama wewe mwenyewe kwa moyo wako na kwa akili zako unajua wewe mwenyewe hauna makosa, unababaika nini?
Mi najua na mi najua mtu bila freedom,
So unaona tu niko poa huko ndani, nisibabaike juu huko kuko safe ama niko poa.
freedom ndio kila kitu.
Huko kwa security huko ni 24 hours.
Ndani kuko sawa sana.
Huko ndani hata wao magaidi wanakukimbiza hawawezi kupata.
Njui kitu nimesema.
Hata uliambia Njagi akupeleke jela, mbona ulimwambia akupeleke kwake?
Hao magaidi ulikuwa unasema wanakukimbiza.
Najua pia hiyo inanichanganya kichwa.
Huko security ni 24 hours.
Ati anipeleke jela.
Huko security ni 24 hours. Yeah.
Sasa
So sasa Dante, ungetaka nikusaidie aje?
atoke tuende, ndio at least tuweze kujua the way forward, si ndio?
Yeah.
Twende utupeleke kwa Njagi.
Kwa Njagi.
Amuka amuka, Mr. Dante,
Okay, amka.
kila kitu itajulikana, utaweza kujua everything.
Lakini watakufanyia ile kitu huko eh? Ha?
Sasa si unaona damu. We, inauma man, but all in all, lazima tutafute Mr. Njagi tujue venye mambo inaendelea. So guys, kindly make sure you subscribe, piga likes tukisonga.
Njagi.
Bye bye.